Jumatano nyingine nzuri ya Oktoba 26 mwaka 2022. Hatimaye tumeamka tena salama tukiwa wazima wa afya tele. Sifa na utukufu apewe Baba aliye juu, mwingi wa baraka na neema, muumba mbingu na ardhi, ambaye anashahadia kwamba hapana mwingine yeyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, na mtukufu wa daraja ni mjumbe wake. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Shukrani kwa Bruno Kalolela nyuma ya kamera. Karibu tutazame zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku hii ya leo. Hii ni Ayoma TV kama ambavyo nimekujuza. Karibu sana tutazame zile kurasa za magazeti namna ambavyo zimepewa kipaumbele kwa siku hii ya leo. Lakini msomaji wetu kwa siku hii ya leo si mwingine ni ALLY YANGA. Mila kwangu itakuwa ni kumshikia tu gazeti, alafu yeye atatusomea leo kile ambacho kimeandikwa. Kama kuna lolote la kumuuliza takwenda kujua namna gani ambavyo atakwenda kulizungumzia, lakini kubwa zaidi, karibu tuzungumze na ALLY YANGA tusomee magazeti kwa siku hii ya leo. Yeye ni shabiki kindakindaki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Karibu sana mtazamaji. Bana shwari?
Fresh.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mambo mazuri?
Kama kawaida.
Kinyonge nyonge, hatujaonana tangu dabi.
Hamna kinyonge, hamna kinyonge, hamna kinyonge. Vibe tu, ni full vibe.
Vipi lakini? Mambo mazuri?
Tunamshukuru Mungu.
Dabi ilikuwa katika hali gani? Shwari, hofu au vipi?
Siku zote anayechomoa ndo anakuwa na furaha.
Kwa wewe ulienjoy.
Kutesa kwa zamu.
Au sio?
Nilienjoy sana.
Karibu sana mwanangu, tusomee magazeti kwa siku hii ya leo. Mtazamaji, nachukua gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Bana, gazeti unaliona?
Yeah, nimeliona.
Umelionaje?
Nimeona tu hapo kuna picha ya Mgunda kama
Limepambwa. Umeona boli ilitembea? Mzee, boli ilitembea.
Boli lilitembea lakini chini hapo si umeona? Aziz Ki asimulia bao la nani la Manula.
Profesa. Mbona umeanza huku?
Hapa na Mbagala.
Mbona umeanza huku chini?
Lazima kila mtu anavutia upande wake kwanza afu naenda sehemu nyingine.
Tuanze juu hapo kwa Mgunda.
Tunaanza hapa Mgunda, Azam wapigwe nyingi.
Mgunda anasema Azam wapigwe nyingi.
Azam wapigwe nyingi. Umeona? Atamba achi kitu. Okla apewa jina jipya. Mbombo acheka amjibu.
Mechi unaionaje?
Umeona? Kitawaka.
Mechi ya
Kitawaka. Hao wote sio wanagombana nafasi ya pili, kuwaka lazima kiwake.
nani na nani?
Azam na Simba wanagombana nafasi ya pili.
Wanagombana nafasi ya pili?
Nafasi ya pili.
Kwa nini nafasi ya pili
Siku zote hao wanagombana nafasi ya pili. Ndio nafasi zao.
wakati Mtibwa akiwa kileleni pale?
Achana na Mtibwa, Mtibwa amewekwa kama bonye tu pale. Hata msimu uliopita tulimweka polisi alinde wananchi. Mwisho wa siku wananchi wakaja wakakaa mpaka kesho. Sisi sasa hivi pale mtu atakayekaa atakuwa analinda tu. Yupo kwenye lindo.
Naona taarifa nyingine hapa, tajiri amzuia Nabi.
Tajiri amzuia Nabi, mengine mazito yafichuka, vigogo Yanga watafutana. Bado yupo sana.
Profesa, watu walianza kuzungumza profesa, oh, anaondoka huyu mara baada ya dabi na nini.
Bado yupo sana. Hayo ni maneno tu ambayo yanatembea mitandaoni, mitaani, nini nini, lakini yote kwa yote uongozi ndio unakanusha kwamba fulani hatuko naye hivyo. Umeona? Wamezusha kwamba Nabi anaondoka, lakini mwisho wa picha leo tutakuwa naye na mechi na KMC. Sasa ameondoka, labda ametoka nani Taifa kwenda Avic Town, ndio kuondoka alivyoondoka.
Umeona bosi hapo.
Sio kuondoka kwamba ameenda wao. Ameondoka kutoka Taifa baada ya kupiga lile Aziz Ki goli hapa na Mbagala, ndo ameondoka kutoka Taifa kwenda Avic Town. Sio kuondoka Avic Town kwenda Tunis. Hiyo bado. Nabi yupo sana.
Bado yupo.
Mechi 5 ameshinda mechi moja.
Umeona bosi hapo.
Yupo sana Nabi.
Za dabi hizo.
Za dabi. Hawa ushindi wao unasikia kwenye bomba tu mbele ya Nabi.
Wanasikilizia. Ten Hag ataka vichwa hivi Man United. Hizo habari za Ulaya hizo mwanangu, za United.
Hizo habari za Ulaya hizo hao moto wametua tu Mimi Arsenal.
Ulaya wewe timu gani? Ulaya wewe timu gani? Unaenda na upepo Arsenal.
Lazima niende na upepo. Hamna mtu ambaye anapenda stress kwenye maisha ya kila mtu anapenda kuenjoy.
Azizikia simu.
Mpira mzuri po Yanga, mpira wenye burudani po Arsenal. Kwa hiyo ni burudani burudani, bul bul.
Azizikia simulia bao la Manula. Wewe ulionaje?
Wewe si umeona goli hilo? Sijui, hapo mimi najiuliza kila siku huyu Manula ili goli anafungwa na Yanga sio mara ya kwanza. Kashafungwa goli hili na Bernard Morrison. Najiuliza kila siku huyu familia hana au timu hii ya baba yake? Kwa nini mtu mpaka unaonyesha mbavu mpaka unataka kutegua nyongo?
Kwa nini?
Hauna familia, hauna watoto kweli? Hivi kama hivyo hata Ulaya tunaona ikipigwa kama hivi mtu analiangalia tu.
Unaliacha.
Ya unaliacha tu kwa sababu kitu alichokifanya Aziz Ki, hiki kitu ambacho kipo darasani watu wanafundishwa bwana, kwa sababu huyu sio kafunga, kautuma mpira.
Nenda.
Yaani Aziz Ki alichokifanya kautuma mpira kwamba nataka ukapite pale, ndio kitu alichokifanya na ukaenda.
Na ukaenda. Mpira ukatii.
Yaani mpira ukatie amri, ti sheria bila shuruti.
Bwana, naona hapa kwamba spidi yake ni kilomita 96.5 kwa saa. Umbali wake ni yadi 25.
Dakika 45.
Hii ilikuwa 100 kabisa hii. Hii ilikuwa speed 100. Yaani speed ilikuwa 100.
Sawa. Uwanja wa Moshi uko tayari. Pluijm akataza akazia mabao Singida Big Stars. Bana, Singida kule kocha wenu wa zamani anakazia mabao.
Singida nao nauwasha kwa sababu nao nataka nafasi ya pili, ya tatu naitaka. Kwa hiyo kuna kwani nafasi ya kwanza ya nani?
Sasa wewe mbona unang'ang'ania wengine wanataka nafasi ya pili na ya tatu? Wewe unajua ya nani? Wewe unajua ya nani?
Nafasi ya kwanza ya nani?
Mtibwa saizi wanaongoza.
Timu ambayo haijafungwa ndio inashika nafasi ya kwanza. Mechi ya 43 mimi sijafungwa. La 43 hajawahi kutokea Tanzania hii.
Kwamba Yanga ndio nafasi ya kwanza.
Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba nafasi ya kwanza inajulikana ni ya nani siku zote. Hao wanakuwa walinzi tu wa wasungusungu. Acha walinde, mwisho wa siku tunakuja tunatusua.
Umeliona champion?
Champion nimeliona. Huyo hapo mwamba yupo sana. Yaani kitu kinachofurahisha kwamba Nabi yupo sana. Alafu kuna yule msemaji wao alisherehekea ubingwa kipindi yeye anachambua michezo Azam. Toka aje pale awe msemaji afisa habari, hajawahi kushangilia Simba ukimfunga Yanga. Hajawahi. Ahmed Ally, kitu ndo kitu ambacho kinamtesa kila siku.
Hivi kumbe Ahmed Ally toka amekuja hajawahi.
Ahmed Ally toka amekuja Simba pale ashaye kufurahia ubingwa wa Simba kumfunga Yanga, ushindi. Ahmed Ally kipindi hiko alikuwa mshikeshike Azam.
Hajawahi.
Toka aje pale Simba hajawahi.
Eba tusome gazeti la Champion.
Nabi afunguka kufutwa kazi Yanga. Nabi afunguka kufutwa kazi Yanga.
Nafunguka kufutwa kazi.
Kichwa cha habari hicho.
Kocha wa Aucho atajwa kubeba mikoba.
Ametajwa.
Kubeba mikoba.
Kocha wa Aucho atajwa kubeba mikoba, ametajwa.
Kwa kumbe kuna uwezekano jamaa kweli akapisha nafasi.
Hata ikitokea ndo maisha. Kuna watu walienda pre-season Misri, mwisho wa siku amekuja hapa sale na KMC, watu wakamfungasha vilago. Kwa hiyo maisha ya kocha ndio alivyo. Kocha wa Azam amekaa siku 26, mwisho wa siku amepigwa dundo.
Mwezi haujaisha.
Maisha ya kocha ndio jinsi yalivyo, lakini Nabi sasa hivi yupo mpaka afikisha kwamba mechi 50 bila kufungwa ndio tutaanza kumfikiria.
Naiona hapa kisa anawanao sana Mgunda amchana Sakho. Wewe unamwonaje Sakho? Unajua Sakho kila mtu anamzungumza sana.
Sakho anaonao sana, akishashika mpira anakuwa na machachari sana miguuni, lakini mpira wake haunakuwa hauna madhara.
Na upaka paka rangi
Yaani anakuwa machachari kabla ya kufika kwenye 18. Kwa hiyo kama mpira ukiwa una machachari nje ya 18, hata upige chenga, umvishe mtu kanzu, mfanye nini nje ya 18, wewe unakuwa una madhara yoyote. Kuna machachari ambayo unatakiwa uyafanye ukiwa na madhara ukiwa kwenye 6, kwenye 8, kwenye 18. Umeona ukigusa umeenda down, watu wanaweka penalty.
kama Moses Phiri.
Umeona kama Moses Phiri, lakini anafunga wengine au viwete. Sisi hapa furukuti. Hata shoot on target, kapiga shoot on target ngapi Phiri?
Bana wewe.
Mechi ya Simba na Yanga juzi.
Lini hiyo?
Shoot on target ngapi?
Amis kurekodi sijui.
Sasa yule anafurukuta kwa wengine, pale anakutana na Wamba, yani kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu, roboti. Atapiga shoot on target? Hawezi, anapiga kwengine huko, sio kwa Yanga.
Au ndio maana mnamsifu Dickson Job.
Dickson Job ndo kazi yake yule. Dickson Job ndo kazi yake kuwazuia hao watu ambao wachezaji wao online lazima watulize.
Mbona Micho hapa anasema Yanga ni familia yangu. Kocha zamani wa Yanga.
Alikuwa yani sisi tunamshukuru Mungu, kila kocha anayekuja au kila mfanyakazi anayekuja Yanga anakuwa na mapenzi na Yanga. Ndio maana unakuta wanaenda wanakuja kushuhudia dabi. Tushaona kwa watu wengi sana hivyo. Micho kaenda sasa hivi kaja kuangalia dabi. Kwa hiyo hivi vitu sisi tunafanya kwa mapenzi. Hata Pluijm leo hii hapa bado na mapenzi na Yanga.
Umeiona hii habari hapa ya Azam, hebu isome wewe hii.
Ipi hiyo?
Hii hapa Azam wanasemaje?
Azam tunaharibu rekodi ya Mgunda Sports Club. Azam wanaharibu rekodi ya Mgunda na Singida Big Star lazima wafute. Yaani wanakuja kufuta hiyo rekodi ya Mgunda. Hii. Hao watu si wanataka wote nafasi ya pili. Wao lazima watapokutana lazima kutakuwa kuna mshike mshike ule wa kufa mtu.
Kwa mechi ya kesho ya Simba na Azam, Azam kama alivyoahidi. Wewe unafurahi kwa Azam kusema hivyo?
Apigwe nyingi tu, hana adabu.
Nani sasa Azam wao?
Huyo huyo apigwe nyingi tu huyo.
Simba.
Huyo jirani yangu yule apigwe za kutosha sana, mimi nafurahi kuna enjoy.
Yaani wewe muombeagi mema Simba hata siku moja.
Ah, ndo inavyokuwa siku zote, adui yako sometime muombe njaa. Ikishamkaanga tayari anakuja na kuomba msaada, alafu tunamsaidia.
Bwana, Arsenal Chelsea za mkataa Ronaldo. Tunamzungumzia Cristiano Ronaldo. Ronaldo anakataliwa huko.
Mwacha akataliwe tu.
Wanamkataa Ronaldo kweli? Kwa nini?
Kazi na umri. Si unaona kina Onyango anarukaruka tu.
Umri umeenda. Umri umeenda.
Umri umeenda, kazi na umri, kazi na umri.
Baba, kuna gazeti la Wananchi hapa. Hili gazeti sana sana habari kubwa za kwenu hizi. Hizi za kwenu hizi habari kubwa za kwenu hizi. Gazeti la Wananchi, Wananchi Sports.
Hizi habari ni za kwetu. Picha inaanza hata juu hapo ukisoma, Yanga anasa siri za Watunisia.
Tugeukie kule sasa tuonekane.
Yanga wanasa Watunisia.
Siri za Tunisia.
Gazeti letu hili.
Na uhakika?
Nabi bado yupo sana.
Una enjoy
Cha habari huko. Mimi na enjoy, kwani nisi enjoy? Mechi ya 43 sio poa bila kufungua.
za ligi hizi.
Za ligi sio poa ujue. 43 Tanzania haijatokea.
Na leo nimesikia leo dakika 43 mnaenda kutoa heshima bwana.
Leo dakika 43 leo kipindi hicho KMC kashakula goli 2, tunasimama sisi.
Tunaanza kutoa ile respect zetu, uwanja mzima lazima uamke kwa sababu ya Nabi. Kafanya makubwa. Kocha gani? Makocha wamekwenda mpaka Misri, wameenda pre-season dunia mzima, wamezunguka na wachezaji wao. Walivyokuja hapa tu mabegi akawa wametangulia airport. Kwa nini Nabi sisi tusimpe respect yake? Lazima tumheshimu Nabi.
Mwamba pre-season ikafanya hivi kitu.
Mwamba kafanya pre-season Avic Town hapa hapa, lakini dozi anayoitoa kwao wenyewe wanaita po.
Bana, taarifa nyingine, KMC kazi wanayo leo kwa Yanga.
Kama kawaida hawa KMC kazi wanayo sana.
Mechi itakuwaje?
Kitu sisi ambacho tunawafungiaga KMC kila siku, kwa sababu unapocheza na timu ambayo iko vizuri yenye wachezaji quality, sawa, lazima uingie kwa discipline. Sawa. Nitakutolea mfano mdogo. Simba kipindi miaka 4 yuko bora, sisi kwa tunapata matokeo kwa sababu sisi tulikuwa tunamheshimu Simba. Kwa hiyo tukawa tunaingia kwa sababu tunajua Simba ni timu nzuri. Ndio tunamtuma tu Baba Mapinduzi, bwana ukishaona Manula amenani kidogo nyooka hapa na Mbagala kamba. Umeona?
Namtuma Zawadi Mauya
Na kweli tulikuwa tunafanikiwa kwa sababu tulikuwa tunaingia kwa kuwaheshimu. Simba sasa hivi wanaingia, sisi hawatuheshimu. Ndio maana sisi dozi mpaka miaka 30 ipite Simba hatutufunga.
mpaka waanze kuwaheshimu,
Tutawapiga kama ngoma, hata tucheze saa 8 za usiku. Wakija lazima wapigwe.
kwa sababu hawaheshimu.
Ushindi wao sare, kwa sababu wao hawataki kuamini sisi kwamba wachezaji wetu wapo quality kuliko wachezaji wao wa online wa kuombaomba. Wachezaji mchezaji unambuki usiku, asubuhi kashafika hapa.
Wachezaji online vipi bwana?
Huyo mchezaji lazima muhangaikie.
Yupi?
Mchezaji lazima uhangaike kama vile yule mwanaume engineer Hersi anavyokwenda kule Berkane kwenda kulifuata lile jamaa lile Aziz Ki. Unajua wachezaji lazima uhangaikie. Hakuna mchezaji wa rahisi rahisi asubuhi tu kashafika hapa.
Bao la Aziz Ki gumzo Afrika.
Dunia mzima. Sio Afrika tu, dunia mzima. Hapo magoli haya sisi kwetu kawaida, tushafunga sana haya magoli. Kwa hiyo lazima liwe gunzo Afrika na dunia mzima. Bao la Aziz Ki, gunzo Afrika mzima, na mimi naongezea na dunia mzima kwa ujumla.
Yaani siku hizi mnatamba tu.
Lazima tutambe kutokana na kikosi tulichokuwa nacho.
Kuna